Zaiid ameachia project mbili zote kali. Moja inaitwa Warejeshe iliyotoka tarehe 2 mwezi wa 8 mwaka huu hapa 2023 na Usinifatefate iliyotoka tarehe 6 wa 8 mwaka huu hapa 2023. Sasa binafsi natamani kujua kwa nini hujazipa gap ili ujumbe ufike, yani zitembee kabisa.
Mi nafikiri mi nimechelewa kutoa project muda mrefu sana. Nimekaa benchi, na wakati nimekaa benchi nikaa naandika sana na narekodi sana, ndio kitu pekee ambacho nilikuwa nikikifanya mara nyingi sana. Kwa hiyo ikapelekea kuwa na miziki mingi sana. Sasa wakati niko mwenyewe, kwa sababu sasa niko kwenye management, wakati niko mwenyewe nikajisemea tu, nikasema mimi nitakuwa sifanyi releasing ya muziki mmoja, mimi nitafanya miziki mitatu kwa pamoja, kwa sababu naona kama nikitoa mmoja mmoja nitakuwa na bado nina lundo la muziki, umeelewa? Lakini pia sababu nyingine ilikuwa wakati naandika nilikuwa naandika miziki mingi yenye taste tofauti tofauti. Kwa hiyo nilikuwa naandika kwenye boom bap, kwenye trap, kwenye drill, kwenye crunk, kwenye afro pop, kwenye midundo karibia yote nilikuwa naandika. Kwa hiyo nikasema itakuwa ni fursa nzuri nikitoa miziki mitatu ambayo inaweza ikakaa kwenye mahadhi matatu tofauti tofauti, ingawaje mimi nitakuwa nachana. Sasa wakati nimepata msimamizi, of course management, nao nikalipeleka hilo wazo wakalipitisha. Kwa hapa ninapokuambia nimechelewa tu kutoa ngoma tatu kwa pamoja, sikutakiwa hata nitoe moja moja kama hivyo. Unaona hiyo interval ya Usinifatefate na Warejeshe, na hiyo ndio ilikuwa sababu kubwa. Lakini pia kama umeona hapo, Warejeshe ni strictly hip hop, alafu Usinifatefate ni kama kapuka. Warejeshe ni iko serious, alafu hii Usinifatefate kama ina masiara, ina matani matani, yeah.
Natamani kujua idea nzima ya Warejeshe ilikuwaje
Okay, Warejeshe, mimi nilikuwa natamani kutengeneza wimbo ambao naweza nikaongea na Mwenyezi Mungu, lakini nikatumia lugha ambayo mimi naitumia, kwa maana lugha ya mtaani, lugha ya vijana, bila ku disrespect au bila kwenda beyond, kuvuka mipaka, umeelewa? Kwa hivyo nimetamani muda mrefu sana, lakini nashukuru pia nilipata influence kwa watu wengi wengi hivi. Nakumbuka nishasikia tracks kama mbili mbili hivi za wasanii wa Bongo, nikikumbuka majina yao nitayasema, walishatoa zamani sana. Nikasema bwana, huyu jamaa ameandika vizuri sana, ile line ya chukua huyu rejesha huyu, jamaa kama wawili washafanya kwenye engo tofauti, lakini wao walikuwa wanaongea vitu vingi yani tofauti tofauti, kwa hiyo ikawa kama vimistari vyao tu, nikawa nimependa ile. Lakini kipindi nafanyia kazi wazo langu nje pia Opsin, kama watu wanamfahamu, amefanya mfumo huo huo wa kuongea na Mwenyezi Mungu, ingawaje tunachotupishana ni lugha na namna ya kurap na kitu kama hicho. Baadaye akatokea mtu anaitwa Joyner Lucas pia akafanya, umeelewa? Basi baada ya kuwa nimekusanya hayo yote, akawa ameniingia akasema, kama watu wanaweza kufanya hivyo wanne watano, mimi ngoja nikae strictly, nikae straight then direct niongee na Mwenyezi Mungu na mimi kwenye namna yangu mimi, umeelewa? Nikawa nimefanya kwa sababu hii track ina miaka kama 4 ama 3.5. Nilivyofanya nikaacha ndani, kuiacha ndani, namsikia mtani mwingine nje anaitwa Dax na akafanya hiyo, unaelewa? Kwa hiyo nikasema sio kitu kibaya, kwa sababu mimi pengine nimekuwa influenced na watu, na mimi kuna watu wamekuja baada ya mimi kufanya hivi. Kwa hiyo hiyo ndo story fupi ya Warejeshe.
na kwa nini umetaka waliotangulia mbele ya haki warejeshwe na walio hai wachukuliwe.
Kwa nini nimesema watu wengine wachukuliwe wengine warejeshwe? Kama ukisikiliza vizuri ni mawazo ambayo watu wanawazaga ndani. Ni moja ya mawazo magumu sana. Watu kuna engo unafika stage, let's say, unaweza ukawa unauguza ndugu yako. Mimi najua watu wengi imewatokea kiasi ambacho mpaka unaomba sasa Mwenyezi Mungu amchukue ili ule mzigo uliokuwa nao utue. Kwa hiyo mawazo ya ndani yako mengi sana kwa watu, ila hayatoagi nje wakihofia labda wataonekana wabaya ama ni dhambi ama nini. Kwa nini nimesema hivyo kwenye Warejeshe? Nimesema watu wachukuliwe na wengine warejeshwe ni kwa sababu nilikuwa nataka niende direct kwenye mifano ya watu wanayoijua, ambayo watu kuna mifano mingine wanajua hii mibaya, mingine hii mizuri, umeelewa? Watu wanajua kuna mifano hii mibaya, mingine mizuri, umeelewa? Kwa hivyo nikasema nikitumia mifano ambayo watu wengi wanaona kama sometimes inazingua, inaweza ikawa track ikasikilizwa kwa uzuri zaidi kuliko Ficha ficha. Lakini pia watu wanatakiwa wafahamu kifo ni jambo ambalo lipo tu, tushaumbiwa, yani there's no point, hauwezi kuescape. Mimi niseme mwana utakufa au hautokufa, ipo hivyo, yani kufa nitakufa, mimi mwenyewe nitakufa tu. Hata nikisema mimi mwenyewe zaidi utakufa ni sawa, au zaidi bora ufe tu ni sawa, umenielewa? Kwa hiyo inategemea kila mtu anapokeaje haya mawazo. Na kusema watu wengine warejeshwe ni kwa sababu kuna muda unaona let's say baba wa taifa, umenielewa, Baba Magu, yani kuna watu wamefanya vitu alafu unasema angekuwepo sasa hivi kuna kitu kingeweza kufanyika au kingetokea, umeelewa? Kuna hayo mawazo yapo tu, yani hayapingiki. Kwa hiyo nimejaribu kuchukua watu wazuri ambao walitangulia, wanaoonekana wazuri au waliofanya mazuri, alafu nikakompare na watu ambao tuko nao, alafu jamii inaona kama sometimes wanazingua, umeelewa? Ndio nikapata mawazo yangu, nikasema ngoja niende direct hivi iwe mifano kwa wengine, na kama nitakuwa nimekosea pia nitasamehewa tu, kwa sababu yale ni mawazo yangu na nimewaza kwa sauti kama track ambayo ilivyokuwa inasema mwishoni pale.
Umewataja kwa majina kabisa kwenye Warejeshe, mfano Harmorapa, Amber Rutty. Kwa nini wao na sio wengine? Hujaona kama inaweza kuwa tatizo kwa kuwataja kwa majina kabisa?
Nimetaja majina ili tuwe na mifano halisi, kwa sababu pia hata hayo majina ni mifano ya vitu vingine ambavyo vinatokea, umeelewa? Mimi niko kwenye tasnia ya kuchana, lakini kuna watu unaona kabisa huyu fulani hawezi kuchana, umeelewa? Labda kwenye tasnia ya utangazaji inajulikana kabisa kuna mtu hawezi kutangaza. Sasa hamna kitu kuna kinakera kama unaona kabisa sasa huyu hajui kutangaza au hajui kuchana, alafu anapata nafasi kuliko mtu ambaye anajua labda, unaelewa? Kwa hiyo kuna vitu sometimes vinakera, umeelewa? Kwa hiyo na ni viko dhahiri, yani viko dhahiri. Kwa hiyo mimi nikasema nikitaja majina inaweza ikawa mifano mizuri kwa watu, kwa mtu yoyote, kuliko ningesema tu labda ningetumia metaphors zingine, nisingetaja majina na nini, ingekuwa sawa, labda track nzuri, lakini pengine isingezua mawazo miongoni mwa watu. Kwa hiyo majina hayo ni mifano ya vitu ambavyo viko sometimes sio vizuri, umeelewa? Kwa hiyo yeah, that's it.
Asante kwa kunisikiliza. Mimi naitwa Bishop Jilangila.